Una shinikizo kubwa la damu? Zingatia yafuatayo. Takwimu zinaonyesha kwamba nchini Tanzania wastani wa watu watatu kati ya watu 10 wana tatizo la shinikizo kubwa la damu. Sasa ifahamike kwamba kugundua kuwa una shinikizo kubwa la damu sio hukumu ya kifo, bali hii ni hatua madhubuti katika jukumu la kuwa na afya bora. Kiukweli, katika dunia tunayoishi hivi sasa, kufahamu afya yako ni jambo la muhimu sana. Sasa haya hapa masharti muhimu ya kuzingatia ili kudhibiti shinikizo kubwa la damu. Namba 1, usiogope. Kiukweli, kuogopa kunaweza kukuongezea tatizo. Namba 2, kula chakula bora. Hii ni pamoja na kupunguza kiasi cha chumvi katika chakula unachokula, kula matunda na mboga mboga kiasi cha kutosha, pamoja na kuchagua mafuta mazuri ya kutumia. Namba 3, fanya mazoezi. Yako mazoezi ya aina nyingi, lakini mazoezi kama vile kutembea, kutumia ngazi unapokuwa unapanda gorofani, pamoja na kuendesha baiskeli kila unapopata wasaa wa kufanya hivyo, ni mazoezi mazuri kabisa katika kudhibiti shinikizo kubwa la damu. Kumbuka kwamba unashauriwa kuonana na daktari kabla ya kuanza programu yoyote ya mazoezi. Namba 4, fuatilia afya yako. Kufuatilia afya yako ni pamoja na kuonana na daktari ili kupata maelekezo ya kinifu yanayohusiana na ugonjwa wako, kufanya vipimo mara kwa mara ili kujua hali yako ya afya, pamoja na kuzingatia ushauri wowote unaopewa na daktari wako. Namba 5, tumia dawa zako ipasavyo. Hii ni pamoja na kufuata maelekezo ya daktari, kuzingatia muda na dozi ya dawa unayotumia, lakini pia kuzifahamu vizuri dawa zako, ikiwa ni pamoja na kufahamu athari zinazoweza kutokana na dawa unazotumia. Kwa maelezo zaidi basi usisite kuwasiliana na Jamii Active. Jamii Active inao mtandao wa madaktari watakao kusaidia kupata maelekezo ya kinifu.